Kuyafanya tutafanya vizuri. Kwa hiyo yale ambayo yalipita yamepita, sasa tuna focus na kila mechi kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu.
Na pengine pressure haiwezi kuepukika wala kuacha kuizungumza kati yenu nyinyi hata Young Africans, hata Simba Sports Club nilimsikiza kocha wao naye pia alisema pressure ipo baada ya nyinyi kucheza mechi yenu, wenyewe wanakuwa na pressure kuelekea mechi ambayo inafuata. Timu kama wewe mchezaji, unaona namna gani ambavyo mnaweza mkaihandle hii pressure? Mnaichukulia kama threat au mnaichukulia kama challenge kila mnapokuwa mnaelekea mechi ambayo mnaenda kucheza?
Na hiyo ni challenge na haiwezi kuepukika kwa sababu ipo na lazima tuiishi. Yaani hakuna, ukiona mchezaji anaogopa pressure, ujue huyo hafai kuwa mchezaji wa mpira, kwa sababu mchezo wa mpira kila siku ni pressure. Kila unapoingia uwanjani ni pressure. Lakini sisi kama wachezaji nadhani tunakuwa hatuna pressure kubwa zaidi kuliko viongozi wetu au mashabiki, kwa sababu sisi ndio ambao tunaenda kutimiza lile jukumu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mchezo husika. Wachezaji halitupi pressure kwa sababu sisi jukumu letu ni kila mchezo tuweze kupata alama tatu, na target yetu katika hii michezo ambayo imebakia, hii michezo sita, kila mchezo ni alama tatu.
Na hili ni la kwako sasa. Kama mchezaji, kila baada ya mechi kuisha, wewe unapata muda wa kukaa chini ukaweka hata kwenye TV au simu unajitazama?
Nafasi hiyo inakuwepo, lakini sio kwa muda ule ambao nimetoka kwenye mechi tu kuangalia, sio kweli. Nikisema kweli nitakudanganya. Lakini kuna kwa na nafasi baada ya siku ya pili, sababu kama timu kwa ujumla tunakuwa na kikao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuangalia kile ambacho tumekifanya jana yake, kuangalia mazuri yetu na mabaya. Kwa pia mtu pale unapata nafasi ya kuangalia kipi ambacho ulikifanya, kipi kizuri, kipi kibaya, kipi urekebishe, kipi usirekebishe, ili maisha mengine yaendelee.
Gap la alama 2 ambalo limesalia, kikubwa zaidi ambacho mnakifanyia kazi kuliko siku nyingine ni kitu gani ili kuhakikisha hilo gap linasalia hilo hilo, au mkiombea wenzenu wapoteze au wasije wakafikia hata gap hilo, ila msihakikishe hilo gap linaondolewa? Kikubwa ambacho mnakifanyia mazoezi ni kitu gani?
Vitu vikubwa ni viwili tu hapo. Cha kwanza ni clean sheet. Kama kwa upande wetu defense tuhakikisha kwamba turuhusu goli. Lakini jambo la pili kubwa ni upande wa offensive, kwa maana washambuliaji wao kupata magoli. Kwa hiyo sisi tukifanya majukumu yetu na wao kufanya majukumu yao, shughuli inakuwa imeisha.
Mohamed Hussein, tukija kwenye career yako ya uchezaji almost zaidi ya miaka 10 sasa, Mohamed Hussein yuko katika kiwango kile kile, kinachofanyika ni kuongezeka tu kila siku. Nini ambacho unaweza ukazungumza kimekuwa ni siri yako ya wewe kuwa unaingia uwanjani na kufanya vizuri? No doubt mtu akiona jina la Mohamed Hussein kwenye first lineup ya timu inakuwa inaenda kuanza kucheza. Nini ambacho kama wewe mchezaji, baada ya zile mbinu ambazo walimu wanakuambia na vitu vingine, kitu gani cha kisaikolojia huwa unajitengenezea wewe Mohamed Hussein kabla ya kwenda uwanjani kwenda kucheza mechi na unajikuta unacheza vizuri kabisa?
Mimi kwanza, kitu cha kwanza, mimi naweza kutumia msemo kwamba mshindani wa kwanza ni mimi mwenyewe, ndio mshindani wa kwanza. Yaani napoamka asubuhi nikiwa nyumbani, napenda kupiga mswaki, nikiangalia kwenye kioo pale, ule nayemuona pale ndo mshindani wangu mimi, ambaye ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza nachohakikisha ni kwamba ule ubora ambao nimeufanya leo, yule ambaye nilikuwa jana. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Extra curriculum kwa upande wako, tofauti na mpira, tungemshuhudia Mohamed Hussein akiwa anafanya kitu gani?
Bwana mimi bwana ningekuwa DJ. Mimi ningekuwa DJ. Na mimi bwana ningekuwa nahakikisha nyinyi wote hamlali. Sasa mimi ningekuwa nawarusha tu, yani kwamba bwana sehemu fulani ndo kina happen. Unajua zile kwamba yani nyinyi yani wote mnakuwa watu wa kusogea maeneo.
Ndio na
Mimi bwana napenda muziki, napenda mambo ya kuenjoy yani.
msanii gani anakuvutia sana sasa hapa Tanzania?
Wasanii wengi wananivutia. Alafu kuna wasanii wanangu alafu wananivutia. Yaani wanangu alafu wanajua kuimba.
Unaweza kuwataja?
Wapo. Kutajia wawili tu. Kwa haraka haraka au sio?
Sawa.
Meja Kunta, Mbosso.
Singeli unapenda sana?
Ndo muziki wangu wa kwanza huo.
Sawa.
Mohamed Hussein, kwenye eneo lenu la ulinzi la Young Africans, almost goli mlizoruhusu mpaka sasa hivi ni goli 8. Yaani ndio timu pekee mpaka sasa ambao mmeruhusu magoli machache, mnaongoza kwa alama, mnaongoza kwa magoli ya kufunga. Tuje kwenye eneo la ulinzi. Nini ambacho kinawatofautisha nyinyi na timu zingine?
Tofauti ipo, Na ndio maana majina ya timu yako tofauti tofauti, kuna Yanga, si kuna nani, kuna nani, kuna nani, au sio? Nafikiri utofauti ni kwamba sisi ni watu ambao baada ya mechi kama nilivyosema kwamba yani sisi wenyewe washindani wetu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo baada ya mechi tunaangalia jamani, kama defense wapi jamani tulikosea, wapi pa kurekebisha kama wachezaji.
Yaani mnakuwa mnakaa kama wachezaji wa safu ya ulinzi pekee. Au
Kwa bwana hapa tumekosea, hapa pa kurekebisha. Bwana wewe bwana, yani ni watu ambao tunaambiana ukweli. Bwana hapa wewe umezingua. Umeona? Ili bwana kosa hili hivi hivi, unajua zile ni vitu ambavyo vipo kwenye kazi. Kwa hiyo ni watu ambao tunazungumza mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri. Yote kwa yote ni kwa sababu ni moja tu kwamba kuipa mafanikio Yanga. Kwa hiyo yote tunafanya kwa ajili ya kuipa mafanikio Yanga. Kwa hiyo kama timu, kama wachezaji tunakuwa panapotakiwa tuelekezane, tunaelekezana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo.
Na kwa namna ambavyo unatazama teammates wako, ndio maana nikasema kuwa na jeraha ikufanye kutokuwa sehemu ya Young Africans kila siku. Kwa unavyotazama teammates wako, kile ambacho mnaendelea kwa sasa hivi, gaps la alama ni 2. Nini ambacho unaweza ukawahakikishia mashabiki wa Young Africans?
Nachohakikishia kwamba tutaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho katika msimu huu kuhakikisha kwamba kila title ambayo iko mbele yetu tunaiwin.
Favorable dish, chakula gani ambacho unakipendelea sana? Unasema hiki kikiwepo, mimi Mohamed Hussein nimetosheka kabisa, naridhika.
Bwana mi bwana mke wangu ananipikia sana makaroni.
Makaroni.
Makaroni na seafood. Kwa ni safi kabisa, na enjoy chakula.
Sawa. Unapenda kuwa mji gani? Ukipata muda wa kutulia, wa kupumzika, unapenda hapa kwa Tanzania au nje ya Tanzania, unapenda kuwa wapi sana?
Mimi napenda kuwa kwangu kwanza. Kwa sababu kwangu ndo sehemu ambayo inanipa amani sana.
Ni mkoa gani? Taja tu mkoa.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Nikiwa kwangu namaanisha nikiwa na familia yangu, nikiwa na wife, nikiwa na mwanangu.
Kwa tofauti na mkoa, tofauti na Dar es Salaam, mkoa gani Tanzania unaopenda au nchi gani unatamani au unawishi kama ingekuwa namna gani inakuwa fresh na ningeenda kuishi huko?
Sehemu zipo nyingi. Sehemu zipo nyingi. Lakini sehemu ambayo ningeweza kwenda kuishi au siku nitaenda nitaishi pia, nawapendelea Mtwara.
Ambapo unapapendelea ya. Kwa nini Mtwara?
Ndio wife anatokea kule.
Unaishi ukweni kaka?
Kwa nini siishi sasa jamani? Wakati nimeoa mpaka nakabidhiwa mke, kwa nini siishi?